Enkisoma, enkisoma, enkisoma. Enkisoma, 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 ninye atodorayie. Enkisoma, enkisoma, enkisoma. Enkisoma, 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 ninye atonyorrayie. Ore apa abulu nabulaki ormarei otobiko osina. Minosi meoki, midol ninye oltung'ani oshumaa enkaina. Ore too nteipa eramatishoi toonkulie ang'itie. Iyiook edoluni kintamanaa loorpurukie. Ore ninye mama netayoo duo esarri maata eirobi. Nejo tushukunye ninepu iyiook kitii tonkang'itie. Neipotisho nejo inkera ainei enkore duo ntae. Nikikwatu kijo elde marei kishomo aomonu enkurma. Nekijo entabau nikinchaakinore papa enabaunye. Amu eshomo ng'ole aing'uraki iyiook enikipukorie. Oi etanaure etaa penyo neshuko lukunya. Nebiribir ejo ashomo aing'oru natushukunye etala. Naadung olalem enkoshoke naadou irkiyiok oirowua. Amu atadua ntoiwuo ainei pookin isinanate. Neton ara kinyi maata nyoo naidim aitaasa. Nanyor mumai ejo tenaisuma naibelekeny enkatini. Enkisoma, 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 enkisoma. Enkisoma, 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 ninye atodurayie. Enkisoma, enkisoma, enkisoma. Enkisoma, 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 ninye atonyorrayie. Elusoo larin tenebo nkatitin naapiki shule. Amu atubulua mekure apong enkoitoi eshukunye. Neeku tenekenyu nadumunye ayiolo ajo shule alo. Ekitara nesar aing'oru enaoshe pamaiminie enkata. Ore nabo olong atonita aisumisho te darasa, nadamu olapa mumai ainosa tenkaraki intoiwuo ainei. Amu nanu ing'orita ormarei peyie ibelekeny enkatini. Peyie itoki sininche aatum osiligi le taisere. Ore enkakenya akenyu nanu aomonokito intoiwuo ainei. Ejo shomo sere nkerai ai etanapore elukunya. Amu ore piibulu naa enkare naipusaki ledakiye arashu kintokitokie soitok tenkima kiledakiye ejo. Shomo mina sili amu kitipika iyie Enkai Kiretoki ninye aitabaya nena duat inonok. Nejo enkarusie inkaik inonok matamayian iyie. Nejo tu shomo nkerai emekinchoo Enkai ina niyieu. Enkisoma, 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 enkisoma. Enkisoma, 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 ninye atodurayie. Enkisoma, enkisoma, enkisoma. Enkisoma, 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 ninye atonyorrayie.
Niishukuru familia hii ya Mwitiko kwa kunialika na kuniomba kuwa mmoja wa wageni rasmi katika shughuli hii ya kumpongeza mtoto wao. Familia, nawashukuru sana. Mheshimiwa Mary amenifuata, ameniomba sana. Wakati huo Ndawolai alikuwa nje ya nchi, bwana mdogo amenifuata. Nilikuwa na majukumu mengine, lakini kwa kweli niliguswa katika hili kwa sababu tunahamasisha elimu na maendeleo. Kwa hiyo nawashukuru familia, na mimi nimekuja, nimeona ni jambo la muhimu la kufanya ndani ya jamii yetu ya Maa. Asante sana. Lakini la pili, niwapongeze wote wenyeviti wa vijiji vyote vinavyounda kata hii ya Esilalei. Nimewaona karibu wote. Niwapongeze kwa ushindi mnono ambao mmeshinda, mkakipa serikali na Chama cha Mapinduzi heshima kubwa sana. Hongereni mno. Lingine niseme kwamba sasa uchaguzi umeisha, ni vizuri tuvunje makundi, ni vizuri tuungane pamoja kuleta maendeleo kwa watu wetu. Maana yake naamini kila mmoja alipokuwa anagombea alinadi sera zake na zikakubalika, ndio maana umeshinda, na leo jana mmeapishwa, sasa ni wenyeviti halali wa vijiji vyetu na mitaa yetu na vitongoji vyetu. Hongereni sana. Liko jambo ambalo lazima niliseme. Ninaomba ninyi nyote mliochaguliwa muwe karibu na wananchi, mpatikane wakati wowote, wakati wa usiku, wakati wa mchana na wakati wowote. Viongozi wakati mwingine wamekuwa wagumu kupatikana. Unatafuta nafasi hii, lakini huendelei kuguswa na matatizo ya wananchi wako. Ninaomba sana tuguswe na matatizo na mahitaji ya watu wetu. Misishangai. Anaimenija. Haitoshi kuitwa mheshimiwa, lakini wananchi wana shida ya maji, wananchi wana shida ya ardhi, wananchi wana shida ya elimu. Kiongozi huangalii hayo. Naomba tuguswe na mahitaji ya watu wetu. Tupatikane wakati wowote. Tupatikane wakati wowote. Lakini kuna jambo la ardhi. Watu wanauza ardhi sana. Viongozi wetu, msisimamie uuzaji wa ardhi. Ardhi yetu inaisha, lakini watu wanazaliwa kila siku. Hatuna ardhi ya kuwaweka watu hawa. Kwa hiyo tuendelee kuilinda ardhi yetu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Bwana yetu asifiwe. Sasa nisingependa kuongea zaidi. Mdogo wangu Maji alisema sio mwanasiasa, lakini ameongea sana na aliyokuwa ameongea ni ya muhimu sana. Nakushukuru sana mdogo wangu. Leo ni siku ya furaha na ni siku ya kumpongeza bwana mdogo, kama alivyosema mkufunzi wa chuo kikuu Daktari Katoliki Sumuni. Muda hautoshi kuelezea habari ya elimu, lakini itoshe kusema tunampongeza mtoto mdogo wetu. Ero, hongera sana bwana. Umetupa heshima kubwa sana. Na kwa kweli Mheshimiwa Nabiha alisema vijana wetu wanapendeza. Na arar nanu menye Nyangulo mera, nakushukuru sana. Umetupa heshima kubwa sana. Nakupa heshima kubwa na nakuheshimu mno. Na nikiri ya kwamba usiishie hapo, endelea, tutaendelea kukushika mkono mpaka ukute kibao kinachosema no education. Nikasema kwa muda huu ambao bado tunasubiri kuangalia kama ataendelea na masomo au wakati anasubiri ajira, ambayo nataka kwamba nimuite Ole King'una alete kazawadi kidogo ambaye nimeona nimletee Nyangulo wangu.
Karibu mzee Leking'una.
Leking'una yuko wapi? Naomba tusimame.
Zawadi. Hiyo ndio zawadi ya Mheshimiwa Porokwa. Hakika wewe ni Umekuwa mfano wa kuigwa.
Wa kuigwa. Inaitwa TVS.
Pale Kajiado, haikusukuzo.
Lempapa Lengoije Moitiko, hii ni risiti ya malipo ya pikipiki hii yenye thamani ya shilingi 3,100,000. Hongera sana.
Tupigie makofi.
Angalia pikipiki yako, unaweza ukaipanda hapo.
Ore taa naa irkiarri leeta naa 10. Nikilotu ake.
Element nyingine iko kwenye gari, kwa hiyo tutaishusha.
Element ndogo nachukua mimi. Kapiga mambo kama ya TANROADS. Yaani ukicheza vibaya unasalimiwa ni hao. Wachina wanasalimia ni hao wakandarasi. Mkurugenzi, tena kaitembele pee mikiponunui aipang paa kilau iyie.
Ongeza mdogo wangu, Mungu akubariki. Tunakuombea na tunakushukuru sana kwa kutupa heshima hii. Umeanza na umemaliza salama.
Matooshoki duo nkaik.
Neeku eneetae siinye entoki duo nayieuni piimpongeza oltung'ani naa eng'asiata nijo ena. Ajo mdogo wangu, Mungu akubariki sana. Hongera teng'asiata nitabayie amu mee pookin leeta abau enewueji. Entoki nabo ake ajoki, tanyua mboresha peeku elimu ino faida te yiok. Amu keetae ake irkulie tung'anak ootum ake elimu ning'arie enkoitoi e shortcut, kake ore duo ata nkibolokito Enkai ntabai peeku bora. Teneeta enkiti wueji neng'or, ntodolu toi, baiki teneeku iyie metii likae tung'ani otii shumata iyie, iyie otii shumata. Kwa hiyo midung tamaa, endelea neton eeta enkiti toki. Ore enapa olong ake pee kinepu naikilikuan ake swali laatiaka, keton iyieu nilo anaake yiok ake duo ajoki unawashukuru, mmenisomesha, mmenilinda, mmenitunza, anaa keton iyieu nilo enkae dukuya nikijoki nahitaji kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ore tenkaraki ina nitejo, endelea na usikate tamaa. Ene mwisho, kesipa ajo kelakua duo enaing'ua, ahomo duo tedekenya Larusa kewarie, kiata enkiguana duo nikitumore orais tenkaraki mbaa enkulukuoni, o taa mbaa kuhusu Ngorongoro, owuejitin pookin ormaasai, nikijoki Enkai enashe amu kinoto enkiguana sidai, nikinoto enkiguana naata osiligi, nikiyiolo ake ajo keentu aitiship iyiook enaa enaitihipa iyiook pee eng'amaa iyiook orais. Kwa hiyo kiata tukul ajo lazima peeta ake irng'anayio sidan likiponu aponu adol enaa enatolikio iyiook. Kwa hiyo najo duo maidim ake atotona eitu alotu amu ore ntokitin nijo kuna ntokitin sidan naleng naayieuni piipongezai oltung'ani neponikini osiligi ajo eetae entaisere sidai peedol iltung'anak kunyinyik aajo mee madung osiligi amu keetae taisere sidai naiki sinanu ainepu nijo enatabaikia sinye orkijanai ele.
Lakini Lempapa amevunja historia kwenye boma yetu. Mzee Lengoije ndiye kijana aliyeenda moja kwa moja kutoka primary mpaka university bila kuungaunga kama sisi tulio.
Wapi hiyo makofi kwa Lempapa tafadhali wewe?
Hongera sana, na naamini wengi wa wadogo zako, wadogo zetu watafuata nyayo zako, lakini tunaamini elimu imeboreka, ndio maana nyie mmeunganisha moja kwa moja. Lakini ni tutambue uwepo wa mdogo wangu Lempapa ambaye ndiye ametufanya siku ya leo tuwepo mahali hapa. Hebu njoo hapa mbele watu wakutambue. Hebu tumpigie makofi.
Wapi hiyo makofi kwa mhitimu bwana wewe?
Huyu ndio Lempapa. Watu wengine wakimwona watadhanishia ule yeke yero herborana na inano. Lakini hongera sana mdogo wangu, ni hatua kubwa na asante kwa kutuheshimisha. Yeah.
Hii
Namshukuru kakaangu, napendaga kumuita ni zawadi ambayo tumezawadiwa sisi kama familia. Kaka, nakushukuru sana kutoka moyoni. Unajua mengi ambayo umenipigania, ukanipa nguvu ya mimi kuweza kufanikisha kupata degree ambayo ni ya kwanza kwa familia ya Moitiko. Nashukuru sana kakaangu. Kitu pekee ambayo napenda kuahidi bro, hii sio degree yangu. Nitapambana kadri ya uwezo wangu kukuheshimisha. Hii degree ni ya kwako. Pia nisimwache mama. Mama na baba, kwa kuwa mwakilisha baba, najua baba yupo nyumbani. Nahisi hii nilionao leo ni zawadi yenu. Nawashukuru sana. Kati nasoma shule ya msingi, nilikuwa mtu wa kawaida tu. Nikaenda sekondari. Nilienda kuwa mwanafunzi bora wa hesabu katika shule yetu. Nikapangiwa shule ya vipaji maalum Advance, ambayo ni Pugu. Nikaenda pia kule, nikawa mwanafunzi bora katika shule ya vipaji maalum. Mimi nimetokea shule ya kata Moita. Nimekutana na watu wametoka Senti. Ila nimekuwa mwanafunzi bora wa hesabu katika hiyo shule ya vipaji maalum. Kuna familia wengi wamenisaidia, kuna kaka zangu, dada zangu, dada yangu Mary, ulikuwa ukinisupport sana, ukinishauri. Kuna kipindi hadi nilikuwa nagoma kusoma, ila umekuwa ukinishauri sana. Hatimaye leo hii kofia nimevaa na mimi mtoto wa kiufugaji kwa ushauri wako. Asante sana dadangu. Pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa jamii yetu ya Kimasai. Kwa kweli tumeenda kuandika historia na sisi jana tarehe 30 mwezi wa 11, 2024, kuwa mtoto wa kiufugaji Lembapa Lengoije Moitiko kutoka chuo cha usimamizi wa fedha IFM katika kozi ya Science in Taxation. Tumeenda kuandika historia na mimi nikawepo kati ya wanafunzi 3908, nikiwa mmoja ya wanafunzi wa kiufugaji, tukiwa watatu, nikiwa mmoja wa wanafunzi waliofanikiwa kuvalishwa degree na waziri wa fedha wa Tanzania. Nawashukuru sana jamii yangu. Isitoshe, jana nilisema siwezi kuvaa suti na leo sijavaa suti, ili tuonyeshe kwamba jamii ya Kimasai na sisi tuna uwezo wa kushika degree na sio wenzetu tu
Makofi mengi.
Kuvaa suti na kusherehekea kati tunajua jamii yetu ya Kimasai tunadharaulika kisa hatuna elimu. Nikaamua jana kupiga nguo zangu za nyumbani ambao naenda nazo Ronjo, nikaamua kuvaa kwenye siku ya graduation. Kipekee nipende pia kuwashukuru wageni rasmi. Kwa kweli niliwafuata siku moja, mlinipokea kwa heshima kwa kweli. Natoa shukrani zangu za dhati kutoka moyoni. Mungu awabariki, Mungu awapiganie. Nawashukuru sana kutoka moyoni. Nawaahidi kama niliposhauriwa na kaka zangu na walezi wangu, nitaenda kupambana nikiomba msaada walezi wangu walionitoa la kwanza mpaka sasa hivi nina degree. Naomba mkanisaidie tuweze kuheshimisha jamii yetu kwa kupata degree ya pili, lakini nikiomba itoke Marekani, sio Tanzania tena. Amina. Pia niwashukuru kaka zangu wote, kipekee Mongi, ulikuwa mtu mzuri sana. Ulikuwa kakaangu, ulikuwa rafiki wangu. Kipindi nikiwa advance, nilishakutwa na simu ya dini, nilikuwa katibu wa UKWATA kipindi hicho. Sasa ilikuwa bado wiki 2 tufanye mtihani ya taifa, na ukikamatwa kwenye hiyo shule na simu, wao huna shule. Kwa hiyo ilikuwa ni mwisho wa ndoto wangu sasa ya kuelekea kwenye degree nikifukuzwa shule. Nilimpigia simu nikamwambia,
Hili jambo ni nzito, nikiwaambia wazazi wangu wanaweza wakapanic. Naomba uwe kama mzazi ukipigiwa simu na hao walimu. Kesho yake huo mwalimu ambaye alikuwa anataka anione ofisini akafukuzwa kazi. Asante sana, maana najua ungenisaidia. Asante sana.